Madhhab ya Imami Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, ambaye alizaliwa mwaka wa 164 na alikufa mwaka wa 241. Mwaka 164 na alikufa mwaka wa 241. Tayib. Hadha al-imam pamoja, angalia ilmu na Mwenyezi Mungu namna anavyokuinua daraja, pamoja ya kwamba Saudia au Khalij kwa ujumla au Jazirat al-Arab kwa ujumla, aliyeishi sana pale nani? Imam Malik. Imam Malik. Kwa hivyo ilikuwa kama kuna masala ya kutangulizwa, angelitangulizwa zaidi Imamu Malik, ikawa madhhabi yake ndio madhhab saida. Lakini Mwenyezi Mungu yafalu Allahu ma yasha. Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye asili yake ni Iraq, yeye ndio amekuja madhhabi yake fanya nini? Imetawala Hijaz. Imetawala Hijaz. Madhhab al-Imam Ahmad, والمحققون ونسيما يرون أن أصول هذا المذهب ترجع لأصول الشافعية. Kwamba asli ya madhhab ya Imam Ahmad inarudi kwenye usuli ya nini? Madhhab Shafi'i. Wa madhhab al-Imam Ahmad madhhab fiqhi athari. Ni madhhab ya fiqhi na naam ni madhhab ya nini? Ya athari. Ya athari bimaana sunna. Naam, laysa lahu ra'yun fiqhi munfarid. Hana rai ya fiqhi ambayo ni munfarid bimaana haifungamani na sunna. لأن الإمام أحمد كانت أصوله الكتاب والسنة وآثار الصحابة. Kwa Imam Ahmad ilikuwa usuli ya madhhabi yake ni al-Quran والسنة na athari za nini? Za masahaba. ويأخذ بالحديث الحسن لغيره. Vile vile anachukua hadithi hasan lighairihi, na pamoja kwamba hadithi hasan lighairihi katika daraja ya hadithi ni hadithi gani? Ni dhaif. Kuna hasan lidhatihi na hasanun lighairihi. Asli hadithi ya hasan lighairihi ni hadithi ambayo ni dhaif, lakin taaddadat turuquhu, imekuja kwa njia tofauti tofauti kwa namna ambavyo zinaweza kubebana, na ule udhaifu si udhaifu wa kutupa. Hakuna lau ingelikuwa ni udhaifu kwamba kuna nakara au kuna wadhaa, mtu anayetunga hadithi au kadhab, hiyo hadithi haiwezi kupanda daraja. Naam. Tayib, wa idha wujida fi almas'ala qawlun li sahabiyyun, na ikipatikana katika masala kauli ya sahabi, basi anachukua nini? Anachukua kauli ya sahabi. Waqala hadha ijma'u sukuti. Na usema kwamba hii ni ijma' sukuti kwa sababu tayari kuna kauli ya sahaba. Tayib, wa in ikhtalafat al-aqwalu 'an as-sahaba akhadha biha kulliha. Sasa je, kauli zikiwa zimekuja nyingi za masahaba, atachukua ipi, ataacha ipi? Uzichukua zote. Uzichukua zote. Naam. Walidhalika tajidu ashabahu yaqulun, utakuta wafuasi wa Hanabila husema Ahmadun lahu fi hadhihi almas'ala arba'ati aqwal. Imam Ahmad ana katika mas'ala hii kauli ngapi? Kauli nne. Naweza ukakuta hata zaidi. Naam, kwa mfano katika masala ya kufunga mwezi wa ulimwengu na mwezi wa nyumbani, Imam Ahmad ana kauli zaidi ya sita. Kwa nini? Kwa sababu kila kauli ina nini? Ina dalil au athar ya sahabi. Naam. طيب، لا nasema utakuta wafuasi usema للإمام أحمد أربعة أقوال وأكثر مذهب فيه أقوال كثيرة هو المذهب الحنبلي. Na kauli au madhhab yenye kauli nyingi ni madhhab gani? Hanbali. Shafi aweza kuta labda ikizidi sana ukipata tena labda tatu, lakini ghalib ni kauli mbili, ni madhhab alqadim au madhhab aljadid, madhhab alqadim au madhhab aljadid yeye mwenyewe. Au labda ukute kama kauli imezidi ni kauli labda ya mwanafunzi ambaye atakuwa kal Imam an-Nawawi mathalan au Ibn Hajar, ana khalif imamu wake, anaona ya kwamba kauli yenye nguvu ni hii. Tayib, li'annahu kana yara atharan an Umar fayaqulu bihi, kwa kuwa Ahmad aweza kuona mfano athar iliyonukuliwa na Umar aiseme, thumma yajidu atharan akhar bisanadin sahih an Zaid fayaqulu bihi, akuta kuna nyingine ambayo sanadi yake sahiha imenukuliwa na Zaid aipokee. Wa hakadha fatakthuru aqwaluhu, utakuta kauli za Imam Ahmad huwa ziko nyingi, li'annahu yajma' hadhihi al-athar wala yurajjihu bainaha, anakusanya wala hafanyi tarjih. Naam, wa huwa madhhab matin asil li'annahu Ya'tamidu ala al-athar, sema ni madhhab qawi yenye nguvu yenye msimamo madhbut, kwa sababu inategemea nini? Inategemea athar. Na hivyo ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe. Idha wafaqa alhadithi fahuwa madhhabi. Alilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba. Ilmu ni Allah amesema, ni mtume amesema, ni masahaba wa mtume ridwanullahi ta'ala ajma'in.